Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Huduma za msaada wa kisheria zinamaanisha ni zile huduma za kisheria. Kwa mfano, ushauri wa kisheria, ukienda kwa wakili unalipa 50,000, 100,000, 200,000 kutegemeana na swala lako, lakini huku unapata bure. Kupewa wakili wa kukusimamia mahakamani, ataandaa nyaraka, ataenda na wewe kila siku mahakamani, wizara inagharamia, kwa maana serikali inalipia hizo gharama. Lakini ya tatu, kuna utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, ADR, Alternative Dispute Resolution. Tunafanya pia na kuratibu kuhakikisha kwamba migogoro inaisha katika ngazi za kijamii. Lakini pia kuna elimu kama hivi ambavyo tunafanya leo, ni moja pia ya elimu ambayo tunaitoa sasa kwa wanachuo kuhusiana na huduma za kisheria. Lakini wizara haifanyi masuala ya msaada wa kisheria peke yake. Tunayo idara inayohusika na masuala ya katiba. Wizara inaratibu masuala ya katiba, lakini idara hiyo hiyo inaangalia pia mfumo wa haki, justice monitoring. Lakini pia pamoja na hiyo idara tuna idara ya sheria. Idara hii ya sheria ni tofauti na idara ya huduma za msaada wa kisheria. Mimi niko huduma za msaada wa kisheria, lakini kuna idara ambayo yenyewe inahusika na masuala ya sheria, sheria zinazotungwa, maoni juu ya sheria, hii idara inasimamia. Lakini tumeanzisha unit mpya ambayo inahusika na masuala ya alternative dispute resolution. Alternative dispute resolution kwa maana ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala upo katika nyanja mbili. Kuna ile ambayo inafanyika commercial, lakini kuna hii ambayo iko kwenye jamii. Mtakuwa mashuhuda, kuna migogoro mingine huwa inatatuliwa pale na viongozi wa kimila, si ndio hivyo? Wangapi wa Masai hapa? Masai, ingawa sio vizuri kufahamiana makabila, lakini kati ya makabila ambayo bado yana strong hiyo ADR ni kabila la Wamasai.
Na wakati mkurugenzi anasema hapa na anatoa challenge, anatoa fursa, mpaka nafikiria kwa sababu Baruti yupo na wale wanao coordinate Legal Aid Clinic wote wako hapa. Sina hakika kama mkurugenzi anafahamu kama the largest part ya Legal Aid Clinic inafanywa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wa shahada ya sheria. Sasa kama alikuwa hajui, nafikiri mtamweleza labda kwa kupanga mikoa, kwa sababu tuna wanafunzi kila mikoa. Kwa hiyo atawakuta tu huko mikoani. Kwa ambao ni wageni Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma kina ndaki kadhaa, shule kuu na taasisi, na shule kuu ya sheria ni mojawapo ya shule kuu zilizopo Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini kwa upekee wa shule kuu ya sheria na tukio la leo, shule kuu ya sheria ina kituo cha msaada wa kisheria, na kama tunataka kufata seniority au kwa ule ukweli, ni kituo cha msaada wa kisheria kwenye vyuo vikuu ambacho kilisajiliwa awali siku za mwanzo kabisa. Kwa hiyo wana ukongwe, hata kama chuo sio kikongwe, lakini kituo chetu cha msaada wa kisheria kina ukongwe wa namna wake.
Tanzania ni nchi moja ya nchi kati zoko chini ya jangwa la Sahara ambazo zina idadi kubwa sana ya matumizi ya simu za mkononi. Kwa maneno mengine ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi iko mtandaoni na sehemu kubwa ya wananchi yenyewe hiyo ni vijana, iko mtandaoni. Kwa hivyo vijana ni wakati mwafaka sasa wa kutambua fursa zilizopo kwenye matumizi ya mitandao, lakini pia changamoto zilizopo. Wakati wowote ambapo unatoa taarifa zako binafsi mtandaoni, ni vyema kuzingatia kwamba ikishatoka kwenye simu yako ama kwenye kifaa chako inakuwa sio yako. Kwa hiyo kutunza taarifa binafsi ni muhimu ili isije zikaangukia kwenye mikono ambayo sio salama na baadaye ikakuathiri kwenye maisha yako ya mbele.
Kwa sababu vitu vinavyoingia mtandaoni havifutiki kirahisi, na hivyo unaweza kuwa unaharibu historia yako, lakini pia na fursa utakazozipata mbele ya safari ya maisha.
Kwa majina anaitwa Naima Hamsini Abasi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sheria, Chuo Kikuu cha Dodoma. Katika mdahalo wa leo nimejifunza vitu vingi, lakini katika mdahalo wa leo utaenda kutusaidia sana wanafunzi ambao tunasoma sheria na wanafunzi wasiosoma sheria kwenye masuala mazima ya kuhakikisha kwamba sheria inafika mtaani na watu wanapata haki zao na kuelewa zipi haki zao, wapi wamevujiwa haki zao na wapi ambapo watakuwa wamekosewa wao kama wao kwenye haki zao na vitu wanavyovimiliki.
Majina naitwa Elia Jamhuri Rushongo, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili sheria, Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa siku ya leo elimu tuliyoipata, kwanza ni shukuru Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuweza kuona umuhimu wa kutushirikisha sisi kama vijana ambao tuko chuoni masuala ya kisheria katika kujikita utoaji wa msaada wa kisheria katika jamii zetu. Kiukweli tumeweza kujifunza mambo mengi, na sisi kama wanafunzi na vijana wa chuo kikuu tukitoka hapa tunaenda kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeweza kuelekezwa na watoa mada ambao wametoka katika Wizara ya Katiba na Sheria. Yametujenga sana sisi kama vijana, tumeweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kupata au kufikisha msaada wa kisheria kwenye makundi ambayo hayana uwezo wa kuweza kujiwakilisha mahakamani au uwezo wa kifedha wa kuweza kuendesha mashauri yao.
Kwa majina naitwa Peter Elia Kayange, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, mwaka wa tatu sheria. Kwa mujibu na kulingana na mdahalo ambao tulikuwa nao hii leo, ni zima mojawapo au chachu iliyopo katika usuluhishi pamoja na kuweza kutatua migogoro ambao haitahusisha mahakama moja kwa moja, ikilenga kuweza kuwa na njia mbadala ambazo zinaweza zikawa zinapatikana katika kila ngazi. Mfano, tuna mabaraza au madawati ya kijinsia ambayo yanaweza kuwa yanapatikana polisi kata. Tuna yale yote ambayo pia yanaweza kuwa yanapatikana kupitia sehemu. Kwa mfano sisi kwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tuna UDOMLaki ambao UDOMLaki pia wanasikiliza na wanatoa kama pro bono lawyer, kwa maana kwamba mawakili wa kujitolea hata kama mtu ana kesi yoyote mahakamani. Hivyo basi hatakiwi kwa yeye kuweza kuhusika au kutoa kwa namna yoyote hata senti katika kuweza kudili na kesi yake mahakamani. Hivyo basi gharama za uandaaji nyaraka ikiwemo zile document ambazo ni necessary kwa kuweza kufungua mafaili mahakamani zinaweza zikatumika chini ya wakili ambao ni pro bono lawyer pasipo kuweza kuwa na malipo yoyote ambayo anaweza kafanywa na huyo mteja. Kwa hivyo basi pia tunatambua mchango wa Mama Samia Legal Aid Clinic ambao pia ipo kwa lengo pia kuweza kuhakikisha tunakuwa na usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama, mbali na kuwa kwamba hata pati ya mahakama pia walikuwa na zile mobile courts ambazo zilikuwa zinatembea katika kila mikoa na kila wilaya katika kuweza kutatua migogoro mbalimbali. Lakini sasa ni kwamba tumeweza kuwa na hizi okay. Tumeweza kuwa na tume au tumeweza kuwa na taasisi ndogo ndogo ambazo pia hususan nazo zimeweza kujikita katika kuweza kusuluhisha migogoro.
Elia Mwanga ni amidi wa Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwa siku ya leo Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia Shule Kuu ya Sheria tukishirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria tumekuwa na mdahalo ambao lengo kubwa ni kuwajengea vijana uelewa dhidi ya masuala ya msaada wa kisheria na katika kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kikamilifu katika kutoa msaada wa kisheria. Tunaamini kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa na wana mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi, lakini pia ukiangalia kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma tunao wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, tunapokea vijana wengi kutoka mikoa mbalimbali ya nchi hii na karibu wilaya zote za nchi hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba midahalo kama hii ambayo imelenga kuimarisha ushiriki wa vijana katika masuala ya msaada wa kisheria itasaidia kwa namna ya urahisi zaidi kuhakikisha kwamba jamii ya Watanzania popote pale walipo, bila kujali mazingira yao, sehemu walipo, au bila kujali jiografia, wanafikiwa na msaada wa kisheria kwa njia rahisi na kwa namna nyepesi. Tunatambua kwamba huduma za kisheria ni moja ya huduma ambazo zinatakiwa Na jamii kwa ujumla, bila kujali kama mtu ana fedha au hana fedha.
Kwa majina naitwa Esther Msambazi, ni mkurugenzi wa huduma za msaada wa kisheria. Leo tumekutana na wanachuo wa Chuo Kikuu cha Dodoma ikiwa ni sehemu ya kulifikia hili kundi la wanachuo katika utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia awamu ya pili. Na lengo kwa nini tumekutana nao, kwanza tulitaka kuwajengea uwezo kuhusiana na masuala mbalimbali ya sheria, waweze kufahamu wao wenyewe binafsi wanapokuwa na changamoto wapi pa kwenda kupata huduma ya msaada wa kisheria, lakini pia jukumu kubwa la Wizara ya Katiba na Sheria katika kuratibu na kusimamia upatikanaji haki. Lakini tumewaelimisha masuala ya ukatili wa kijinsia, matumizi ya TEHAMA katika matumizi hasi, lakini pia matumizi yale ambayo yana manufaa. Tumewaonesha kwa namna gani wakitumia mitandao, wakitumia masuala ya TEHAMA katika namna ambayo ni chanya, inaweza ikawasaidia sana. Na kikubwa tulitaka kusikia pia michango yao, changamoto walizonazo, vitu gani ambavyo wanadhani tukiviboresha vinaweza vikasaidia katika hili eneo la upatikanaji haki. Tumepata michango mizuri sana ambao vijana wametoa. Kwanza wameweza kutusaidia namna gani tunaweza kuwafikia wananchi, kwa sababu hapa palikuwa na mchanganyiko wa hawa wanafunzi, sio tu wa sheria, lakini wako watu wa siasa, wako walimu, lakini kada mbalimbali. Wameonesha kuelewa somo, lakini pia wametoa michango yao ambayo inalenga kuongeza upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria tuweze kuwafikia wananchi wengi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.